Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Simba Day itafanyika kama kawaida. Kumekuwa na nenda rudi za hapa na pale, na ndio maana mpaka sasa hatujatangaza kwa sababu uwanja Benjamin Mkapa wanafanyiwa matengenezo. Kwa hiyo tupo kwenye mazungumzo ya hapa na pale na wamiliki wa uwanja kuona ni kwa namna gani tunanufaika ama tunapata uwanja huo, na tarehe rasmi ya Simba Day tutawajulisha very soon wana Simba, ili kila mwana Simba sasa aanze kujiandaa. Jezi leo tarehe 6? Yes. Kuanzia wiki ijayo katikati ya mwezi wa saba huo mzigo utakuwa hadharani wa jezi barabarani. Tukutane Jumamosi, kesho Ijumaa. Ijumaa kesho nashusha mashine nyingine, Jumamosi nashusha mashine nyingine. Simba Sports Club tunasema hatutaki masihara, yaani tunataka ubingwa, ikiwezekana raundi ya kwanza tutushamaliza kila kitu. Wanasimba tutulie, mambo mazuri yanakuja. Ile tweet ya Mohamed Dewji ina maana kubwa sana kwa wanasimba, sana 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 sana, kwa sababu wanasimba walikuwa na pressure sasa na kipindi kile tulikuwa tuna Simba mara wamemkosa fulani, mara Simba yeye wana hela, mara yeye. Sasa tajiri akaja kuambia wanasimba tulieni, mambo mazuri kuja. Mwekezaji wa timu na rais wa heshima anapotoa statement kama ile, anawapa ujasiri wanasimba, anatupa ujasiri management kwamba tembeeni kifua mbele, hela ipo. Kwa sababu ninapomzungumzia Mo nazungumzia hela, hela ipo, na ndio maana tumeanza kuachia vitu dabo dabo pa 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 pa. Sasa watachagua wenyewe warudi Tanzania wakutane na mashine zinashushwa, ama wajifiche Malawi, wajifiche ama warudi wakutane na vyuma vinashushwa.
Bwana huyo ni mkuu wa idara ya habari Mzee Bora, umecheka sana. Ahmed Ali bwana amekuchekesha sana. Anaambia waamue wenyewe wabaki Malawi au waje waone vyuma
wakutana balaa.
Takuja
Ya kugawanyika bahari. Kesho ndiyo balaa kubwa zaidi. Kesho ndio moto unawaka. Kesho ni hatari kwelikweli. Kesho ni tarehe 7 saa 7 kamili mchana. Tunakwenda kushusha mashine isiyokuwa ya kawaida.
Basi tusubiri tuangalie ni nani ambaye atakuwa anafuata sasa baada ya Onana.
Lakini ni mtu hatari sana, ni mchezaji sifa zake huwezi kuzizungumzia, yani ni mtu wa hatari kweli kweli. Kumpata huyo tumevuja jasho la meno, tumepigana vita kubwa kweli kweli, tumenyang'anyana, yani ilikuwa ni vita kubwa, lakini hatimaye ametaka kuja kuitumikia Simba Sports Club, tumempa kandarasi. Kesho utamjua.
Kesho tutamjua mchezaji ambaye amewatoa Simba jasho mpaka jasho la meno. Yaani hapa mnyama aliuma kweli kweli kipande na akafanikiwa kuondoka naye. Ni mchezaji gani huyo? Unaweza ukatuambia hata wewe kupitia kurasa zetu rasmi za Instagram ambazo tumekutajia, unadhani ni mchezaji gani huyo ambaye semaji la Kafu anamzungumzia? Tutaweza kulijua hilo hapo kesho, lakini wewe unaweza ukatuambia kama umepitia pitia tu za ndani za ndani kidogo, unazo za ndani, nani huyo anakuja, au wewe unazo?
Tusubiri. Tusubiri.
Ngoja sikia za ndani kabisa, nani ambaye pengine
Unajua usajili wetu sasa bwana umekuwa kama
ambaye Simba wameuma meno sana mpaka kumnasua.
Unajua usajili wetu sisi sasa hivi umekuwa kama season. Na ni nzuri kwamba kila siku kuna episode mpya inatoka. Kama inatoka kwenye benchi la ufundi, kama inatoka kwa wachezaji. Kwa hiyo ni swala la kiukweli la kusubiri, na sisi ili picha na sisi tumekaa tuna bisi zetu pembeni, tunasubiri tu kuangalia nini kitatokea.
Fitness ya wachezaji muhimu sana. Yaani kocha unaweza ajua hapa timu. Kocha unaweza ukaplani kila kitu, kila kitu, mbinu, kila kitu, lakini kama wachezaji fitness level iko chini, unaumbuka tu, hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya. Kwa ni mtu ambaye timu ikiwa inashinda akumbukwi kabisa, lakini ni moja ya nguzo muhimu sana ya fitness coach, kwa sababu kocha huwa lazima ataongea na mtu wake wa fitness, wachezaji unaonaje, nahitaji wawe katika level ya namna fulani. Kwa hiyo yeye ndio jukumu lake kuwafanya wale wachezaji kuwa katika level ambayo kocha mkuu anahitaji, ili sasa Kuwalisha kile ambacho yeye anachokihitaji. Kama unahitaji aina yoyote la soka ambayo unahitaji wewe kucheza, linahitaji utimamu wa kimwili wa hali ya juu sana kutoka kwa wachezaji. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni muhimu sana kuweza kuifeel. Vinginevyo utabaki tu kulaumu, bana huko kocha Robertinho anazingua sijui nini. Kumbe yani muda mwingine sio kwake tu, anahitaji wachezaji wacheze aina fulani lakini hawako fit ya kutosha.
Unasemaje Timba?
Ni muhimu. Unajua, mashabiki wa Simba tangu waondoke Adel Zrane, yule raia wa Tunisia, kiukweli ukipitapita mtandaoni kelele zimekuwa nyingi sana kwamba wanasimba wanaamini kwamba wachezaji wao hawajawahi kuwa katika utimamu ulio juu zaidi wa mwili tangu mtaalamu yule kutoka Tunisia aondoke.
Yeah.
Unajua yule bwana alikuwa na PhD katika mambo ya fitness na alikuwa anatuma taarifa za utimamu wa wachezaji wa Simba kwenye idara ya Ujerumani huko kwa wataalamu wenzake Ujerumani ambao walikuwa baadaye wanampa feedback, alafu yeye alikuwa anazifanyia kazi. Kwa hiyo nafikiri ni swala muhimu sana, lakini mimi labda nije katika kitengo kipya cha sports scientist na huyu bwana Mikael Gendia. Unajua hata pale Uingereza hichi kitu kimetambulishwa kwa mara ya kwanza miaka 26 iliyopita. Kuna bwana mmoja anaitwa Chris Barnes alikitambulisha hichi kitu katika klabu ya Middlesbrough ambayo ilikuwa chini ya Brian Robson na wala haikuwa ligi kuu kipindi hicho, ilikuwa Championship, na mwenyekiti Steve Gibson ilibidi awashawishi sana kwa sababu kilikuwa ni kitu kipya. Lakini msimu ule ule walipopokea maombi walipopokea taarifa yake na mkakati wake katika eneo zima la sports science, timu ile ilipanda daraja ikishika nafasi ya pili kwenye Championship kuja kwenye Premier League na walifika fainali ya kombe la ligi. Kwa hiyo issue ya kuwa na mtaalamu kama huyu kiukweli ni muhimu sana, kwa sababu anakuwa ni mshauri kwa fitness coach kuhusu namna gani mchezaji anatakiwa kurecover baada ya kutoka kwenye majeraha madogo au makubwa, lakini vile vile anakuwa ni mtaalamu wa kushauri hata katika aina ya vyakula ambavyo mchezaji anatakiwa kuwa anakula, kwa maana kwamba kulingana na majeraha husika. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, nafikiri hichi ambacho amekifanya Simba leo ni mapinduzi katika mpira wetu kama ambavyo Ahmed amebainisha. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, swala la sports scientist hii ni idara, kwa maana jamaa anaweza asiwe peke yake. Yaani ukakuta Simba baadaye wakaleta mtu wa nutritionist ambaye anajitegemea kabisa, yaani huyu ni mtaalamu kwenye vyakula. Na hata kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, wachezaji vile vile wanaweza wakahitaji hata kuajiri wapishi wao wenyewe, kwa maana kwamba kulingana na ripoti ambayo mchezaji atakuwa anapewa na mtaalamu huyu, anajua kabisa bwana, mimi natakiwa kula hichi na hichi na hichi.
Wapishi wao binafsi,
Mimi nimetoka kuvunjika mguu, nimevunjika mfupa fulani, kulingana na ukubwa wa mfupa wangu na uimara wa mifupa yangu natakiwa kutumia chakula hichi na hichi na hichi. Wachezaji wanatofautiana mifupa, wachezaji wanatofautiana misuli. Kila mchezaji ana namna yake ya kurudi katika utimamu kulingana na misuli yake na mifupa yake. Kwa hiyo unahitaji mtaalamu ambaye anaweza kupendekeza kwa usahihi chakula gani mchezaji yale, mazoezi gani mchezaji yale, na hichi kinasaidia hata ufanisi katika performance uwanjani.
Afanye.
Yaani anapokuambia kwamba bwana sikilizeni, kuleni hichi na hichi na hichi, swala la kula linaenda mbali sana. Unaweza ukala kitu kikaweza kuathiri mpaka performance yako uwanjani. Nafikiri George anaweza akawa anajua zaidi kwenye hilo.